Kiatu kweli, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sasa anasema Mwenyezi Mungu illa thumma radadnahu asfala safilin. Angalia Mwenyezi Mungu, tumeumbwa katika mazingira yasiyofahamika kwa mtazamo wa kibinadamu, lakini Mungu anajua kuanzia mbegu ilivyoingia kwenye kizazi mpaka miezi 9 mpaka kuzaliwa, unalishwa, hujui muda gani umekula, hujui muda gani umejisaidia, hujui muda gani umestanjishwa, hujui chochote. Hatimaye unakuwa unajitambua, unajielewa, unakuwa mtu mzima, unaitwa baba, unaitwa mama, hatimaye babu, hatimaye bibi. Alafu radadnahu asfala safilin, unarejeshwa tena kuwa mtu wa chini kati ya watu wa nini? Wa chini, dhaifu, wa kushikwa tena mkono kama walivyoshikwa zamani wakati unajifunza kutembea. Umekaa hapo maskini, haja inatoka, hujui kama imetoka, mtu duni kabisa. Lakini illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mema, walioamini na kisha wakatenda matendo mema kama tulivyo tumemwamini Mwenyezi Mungu, sina shaka juu ya hilo, tuna imani, tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waamilu salihat, na wakatenda matendo mema, pamoja na kuswali, pamoja na kufunga, lakini bado tumejipa zoezi la kutoa fedha kila wiki kila wiki zikafanya kazi ya kujenga nyumba za Mwenyezi Mungu. Hawa watu wenye tabia namna hii, Mungu anasema falahum ajrun ghairu mamnun, hawa malipo yao hayatakuwa na ukomo. Utapofikia hatua unatamania utoe, mawazo ya kutoa tena huna. Saa 5 tumefika, unamwambia mjukuu wako niletee maji ni swali ya dhuhuri, wakati hata dhuhuri haijafika. Unakumbuka nene nikaswali Ijumaa wakati ndio siku ya Jumatatu. Hesabu kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa bado siku ngapi? Unaswali swala rakaa 4, unaenda kuswali swala ya dhuhuri, unaingia msikitini, wapi sehemu ya kuswalia nyumbani kwako, unasimama raka yako hii moja, unasimama, unafunga swala, unarukuu na kazako chini, jumla adhuhuri imepita hiyo. Haya mambo tukiangalia katika majumba yetu, visa hivi vipo vingi. Kama hatujajaliwa kulea mabibi na mababu, ni bahati mbaya sana, unaweza kuona kama vile ni hadithi za uzushi, lakini kama utapata bahati ya kukaa na mabibi zetu na mababu waliotangulia, ulivyowaona katika uzee wao, bila shaka utagundua haya ninayosema yana ukweli ndani yake. Lakini wakati huo unasimama unaswali ya dhuhuri rakaa moja saa 6 mchana, Mungu amesema falahum ajrun ghairu mamnun, malipo madhali moyo wako kuanzia wakati unajisikia una uwezo, unaswali, unafanya mambo ya kheri, ukisimama kuswali zako adhuhuri rakaa moja unaandikiwa nini? Thawabu, kwa sababu wakati ulipokuwa sawa sawa ulikuwa unakamilisha ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ametuumba vizuri, lakini kwa mpango huu wa kuendelea na mambo ya kheri tuwe na yakini kama tutadumu na kheri hii, itapofikia hatua uwezo tena kutoa sadaka hatuna, tukawa ni watu wenye kuhitajia badala ya kuhitajiwa, basi Mungu ataendelea kututunzia malipo yetu na tutaendelea kulipwa mpaka mwisho wa maisha yetu hapa duniani.